Na Rais Uhuru Kenyatta amempendekeza Balozi Antony Mwaniki Muchiri kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Umma. Rais pia amewapendekeza Caroline Naikena Letupuru na Thomas Okoth Koiyer aliyeteuliwa na kuwa wanachama wa Tume ya Kitaifa ya Masuala ya Jinsia na Usawa. Majina ya watatu hao yamewasilishwa bungeni ili kujadiliwa na kuidhinishwa na kamati za bunge kuhusu masuala ya utawala na usalama wa taifa na ile ya leba na maslahi ya kijamii mtawaliwa.
In this regard, the committees should undertake approval hearings and submit their report within the 28-day period provided for the Public Appointments Parliamentary Approval Act. That the committees should therefore thereafter commence the necessary approval hearings and submit their respective reports to the House within the statutory timelines. Committees should expeditiously notify the nominees and the general public of the respective times and places for holding the approval hearings, and thereafter, upon conclusion of the hearings and adoption of their reports, submit the same to the Speaker to enable the House consider the matter within the statutory timelines.